Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Said Chino, hongera kwa KO. Ulipanga ama ilikuja?
Bwana, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuwashukuru Maonjelo Electronic kwa kunisupport mpaka kufanikisha hii fight yangu. Masaka Transporter wamenisupport sana, brother yangu mkubwa Alfonsi, brother Chris Backpoint wamenisupport sana. Bwana, mimi nachoweza kusema kwamba niko vizuri, timu yangu nzima Mbezi Connection wamenitrain vizuri, fight nilikuwa najua kama nashinda knockout.
Pambano hili ulikuwa unatuma salamu sehemu ama ilikuwaje?
Pambano hili ni baada ya kumuona Ibrahim Class kaka pembeni, alafu nimeona ni dharau kubwa sana kwa sababu naletewa mabondia ya kawaida, aliyakuwa Ibrahim Class yupo hapa, ndio kiwango changu, natakiwa tupigane. Na cha ajabu ananikimbia kimbia. Anaambiwa ali mechi hataki kurudiana na mimi. Sasa kama fight alishinda kihalali, ilitakiwa akubali kurudiana. Labda sijajua alikutana na nini ndio maana hataki mechi na Said Chino.
Ongeza nyota.
Hapana, wakati napigana naye nilikuwa na nyota zangu nilizokuwa nazo sasa hivi, na mpaka napigana, yani wakati napigana naye nilikuwa na nyota zangu zile zile mpaka sasa hivi ziko vile vile. In short kwamba ni uoga na anakimbia fight.
Kisingizio.
Yeah.
Sema kisingizio.
Kuna ni kisingizio tu, anaogopa fight. Ila mimi namhitaji kwenye ring.
Chino, haikupangwa wewe kuwa main card usiku huu, imetokea umekuwa, unajivunia kiasi gani? Na pia umepata ushindi, bendera ya Tanzania umepeperusha.
Sikupangwa niwe main card, main card alikuwa Hassan Mwakinyo, lakini sijajua kuna nini kimetokea. Hassan Mwakinyo hakuweza kuperform hii fight, lakini kwamba mimi nilikuwa ni undercard, kwamba international fight zilikuwa mbili. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo hakutokea kwenye fight, ndio maana mimi nikarecover nikaja kucheza.
Mambo vipi mzee wangu?
Mambo poa.
Kama kaa?
Kama kawaida.
Said Chino amekufuata pale wakati uko jaji na akakunyanyua na akakuonesha kwamba namna ambavyo anakutamani kucheza na wewe. Una comment yote kwa kile kitendo alichokifanya?
Nishampa masharti. Said Chino ni bondia. Ni bondia mpiganaji. Sio bondia hapa kwamba anaweza akanipa challenge mimi. Na mimi mara kwanza nilimuonesha mchezo kwamba ngumi zinapigwa vipi, umeona? Yaani sikutaka kumpandisha. Kwa sababu akisema tulia na mimi pambano. Nishampa masharti, kuna watu wapige wawili tu. Ampige Nasibu, ampige hata Juma Choki, ampige mtu yote yani katika wawili. Au ampige Nasibu tu basi. Aje kwangu mimi.
Anasema anashangazwa kwa nini unamkimbia.
Mtu nimempiga namkimbia nini? Yaani kwanza ukiangalia hata box yake sasa hivi yani ina makosa mengi sana kwa sababu kapigwa mechi karibia tatu, karibia nne juu. Kwa hiyo sometimes tukutana mimi kama vile yani na mimi ndo nampandisha yeye. Asawazishe box record yake sawa, apige tu watu wawili watatu pale mbele pale wakae, waseme mapengo yake. Hapo aje kwangu mimi. Mimi nampokea muda wote na sasa hivi zaidi chini ninavyowaambia. Yaani raundi ya tatu afiki. Afiki anampiga vizuri. Mara kwanza nilimuonesha ngumi zinapigwa vipi tu basi ndio hicho.
Amesema kisingizio chako kwa mara ya kwanza, mwambia ongeza nyota, lakini kabla unapambana naye pia nyota alikuwa hana.
Yaani yeye tu muda wote afanye nilichomuelekeza, kafaje kwangu mimi.
Kwa maana yake leo ni kama amekutumia salamu.
Na choko pambano la leo alilocheza, kacheza utumbo kwa sababu bondia yule ilikuwa sawa kufika raundi ya tatu. Ni bondia ambaye angempiga tena mkono mmoja raundi ya kwanza angemaliza pambano fresh kwa mama Yesu.
Shukrani, shukrani.
Pamoja.
Subscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.